Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo tunapoendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii ya pili yenye kichwa kikuu kinachosema Pambano Kuu, na leo tuko somo la tano. Somo lililopita tulikuwa tukiangazia kusimama kwa ajili ya ukweli, na tulijifunza kutoka katika historia ya wanamatengenezo vile ambavyo kwa kutumia neno la Mungu waliweza kusimama katika changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawakabili, na ndipo tukaelewa kwa nini somo lililotangulia lilikuwa linatusisitiza kwamba wakati huu tulionao tunapaswa kuhakikisha kwamba tunahifadhi neno la Mungu mioyoni mwetu, kwa sababu kuna wakati utafika itabidi tupambane kwa ajili ya hilo, na kama hatuna ukweli wote ndani yetu inaweza ikawa ni changamoto kuweza kusimama mbele ya wakuu wa nchi. Lakini pia leo tunaendelea na somo la tano, na somo la tano linasema imani pale inapoonekana kutokuwezekana. Na kabla hatujaendelea na somo letu la siku ya leo, mkono wangu wa kushoto ni kaka Eli na mkono wangu wa kulia ni kaka Charles, na nipende kumkaribisha kaka Charles aweze kutufungulia kwa ombi katika kipindi chetu cha leo. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii tunapoenda kutafakari neno lako. Tunaomba Roho wako mwema akaendelee kutufundisha tena, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Katika somo la leo tutakwenda kujifunza vile ambavyo imani ilivyo na sehemu kubwa, hasa ile ambayo imewekwa kwa neno la Mungu ilivyo na sehemu kubwa katika kusimama kwetu, sasa katika nyakati zile ambazo taabu na magumu yanatusonga. Na kama vile ambavyo kitabu cha Warumi sura ya 10 fungu la 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vile ambavyo neno la Mungu linaweza kutusaidia, imani kwa neno la Mungu ilivyo ya msingi katika pambano hili kuu ambalo linaendelea kati ya wema na uovu. Kwa kwenda kuanza somo letu la siku ya leo, tutamkaribisha kaka Charles aweze kutangulia kutupatia sehemu fulani ambayo tunajifunza kwa habari ya imani kwa neno la Mungu, na baadaye kaka Eli ataweza kumalizia sehemu iliyosalia. Karibu.
Asante mwenyekiti. Katika somo hili tunajifunza kwamba kile ambacho imani pale inapoonekana kutokuwezekana ilionekana kwa wakati wa wana matengenezo, kipindi ambacho giza liliingia kwa kasi ndani ya kanisa la Mungu, kipindi ambacho neno la Mungu halikutakiwa tena. Wana matengenezo ilifikia sehemu wakawa wanauawa kwa sababu ya kusimamia ukweli, kama tulivyoona somo lililopita, kusimamia ukweli. Kwa hiyo kusimamia ukweli ilifikia sehemu ikaonekana kufa ni malipo ya kusimamia huo ukweli. Sasa katika somo hili la juma hili tunajifunza kwamba kile ambacho wana matengenezo walikuwa nacho kinahitajika katika wakati wetu huu wa karne ya 21. Na kwa nini? Ni kwa sababu hawa wana matengenezo walikuwa tayari kufa kwa sababu ya ukweli. Na tukumbuke kwamba adui mkubwa wa ukweli ni shetani. Na shetani amekuwa akitumia hata wanadamu wenzetu kwa ajili ya kuangamiza ukweli. Na kama Kristo alivyokuwa ameisha ahidi ya kwamba Injili na ulimwengu kama havitakaa vipatane mpaka atakaporudi. Maana alisema kwamba watawakamateni, watawaweka gerezani kwa kila kizazi, watafanya hivi na vile, watawachoma moto. Kwa hiyo imekuwa ni maisha ya namna ya kuishi ukweli. Kwa hiyo tunapochagua kuishi ukweli, tuelewe kwamba hizi changamoto ni za kawaida. Kwa wana matengenezo waliishi kwa neno. Waliamua kufanya neno kuwa msingi wa mafundisho yao na kiini cha imani yao, kwamba chochote kile ambacho walikiishi kilitokana na imeandikwa. Hawakwenda kwa sababu ya mapokeo. Na wakati fulani mapokeo yamekuwa kitu fumba, na mpaka tumeona kwamba ni bora kuyaishi mapokeo kwa sababu yamechujwa kiasi kwamba hayahitaji ugumu wowote wa kuyaishi. Neno la Mungu basi linakuwa ni lote. Mtume Paulo anasema tutamani kama maziwa yasiyofanya nini?
Sio mwisho.
Yasiyogushiwa. Kwa neno la Mungu limekuwa likipita katika nyakati kama hizo. Na hata pale ilipoonekana ni bora kuyaishi mapokeo, waliona ni bora kufa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imeandikwa. Kristo alimshinda shetani kwa sababu imeandikwa. Pale tunapoonekana kushindwa ndipo tunapokuwa tumeshinda. Pale imani inapoonekana kushindwa ndipo inaposhinda, ikiwa tutakubali kwamba tufe kwa sababu ya imeandikwa, hapo tutakuwa tumeshinda. Kimsingi muovu ataona kwamba ametushinda, lakini kwa kusimamia ukweli kwamba nini hiki ndicho anachokiishi, hiki ndicho, yani nionyesheni tofauti na neno la Mungu liko, nimeendaje tofauti na neno la Mungu. Wasipoonyesha hivyo, basi utakuwa umeshinda kwa sababu ya kutetea ukweli, na kifo itakuwa ni bora zaidi. Tukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 82, mjumbe wa Mungu ana haya kutuambia. Anasema kwamba na Kristo ametuonyesha jinsi hii inavyofanyika. Ni kwa njia gani yeye alishinda katika vita yake dhidi ya shetani. Ni kwa neno la Mungu aliyapinga majaribu. Kwa neno tu alisema imeandikwa, na kwetu zitatolewa ahadi kubwa za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa kutumia tu imeandikwa, tunaona kwamba tunaweza kushinda ulimwengu kwa sababu ya tamaa zilizoko ulimwenguni. Asante mwenyekiti.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza kwamba inahitajika imani sawasawa na ile ambayo alikuwa nayo na matengenezo, kwamba linapokuja swala la maandiko hakuna kitu chochote ambacho kitatutoa katika ukweli, hata pale ambapo itatupasa kufa.
Amen.
Na hii imani sio tu wana matengenezo walikuwa nayo, ni imani ambayo pia Kristo alikuwa nayo.
Yes.
Kitendo cha yeye kuishi pasipo kutenda dhambi ni kwa sababu aliamini kwamba kile kilichoandikwa ndicho ambacho kinapaswa kuwa sehemu ya maisha, na hii ndiyo imani ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo. Wakati Yesu Kristo anajaribiwa kwa habari ya chakula, alikuwa amefunga siku 40 na mwili wake ulikuwa unahitaji kwelikweli chakula, lakini alikuwa tayari aendelee kukaa na hiyo njaa kali kuliko kufanya dhambi iliyo ndogo sana ambayo mwanadamu angeweza kuona kama ni kitu kidogo, kwa vile ambavyo uhai wake ulikuwa hatarini. Kwa hiyo Mungu atusaidie, sio tu tuwe na imani, lakini tuwe na imani katika neno la Mungu kiasi kwamba hakuna mtu au kitu chochote ikiwepo kifo ambacho kinaweza kikatutoa katika imani hiyo. Nikaribishe kaka Eli.
Asante kaka Daniel. Katika juma hili tunajifunza namna ambavyo imani pale ambapo inaonekana kutowezekana. Fungu la juma hili linatufundisha namna ambavyo tunatenda dhambi, tunaanguka dhambini. Namna ambavyo tunaanguka dhambini ni kwa sababu hatujatunza neno la Mungu katika mioyo yetu. Na tunatunzaje neno la Mungu katika mioyo yetu? Ni kwa kuvuviwa, kwa sababu tunaambiwa neno la Mungu kama vile ambavyo ni unabii halikuja kwa mapenzi ya mtu, ila watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu walivuviwa na huyo Roho. Na unajua neno la Mungu linamtaja kama Roho Mtakatifu, kama mwandishi, kama kidole cha Mungu, kama chanda cha Mungu, kama mwandishi. Na tutakumbuka mara zote ambapo uandishi umeonekana katika Amri 10, lakini vile vile katika pale ambapo tunaona katika karamu ile Babeli, ile kidole kilipo, mfano wa mkono ulipotokea, tunaelezwa ni kama chanda cha Mungu. Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika katika uandishi. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kabla ya kufikia, mara nyingi dhima ya kitabu chochote ni lazima tuelewe mtunzi alikuwa amedhamiria nini. Na tunaelezwa katika kitabu kile cha elimu kwamba dhima kuu ya neno la Mungu ni kueleza mpango wa ukombozi. Kwa hiyo namna ambavyo tunapaswa kufikia neno la Mungu ni kwa kutambua tunaenda kujifunza namna ambavyo sisi tunakombolewa. Unajua, tukiangalia kitabu fulani tunaweza tukaona akili ya mtunzi. Hata kama leo ukitumia ujumbe mfupi wa maandishi katika simu yako, unaweza ukafikiri au kubainisha namna ambavyo mtu yule aliyekutumia ufikiri wake ulivyo, kwamba ni mtu wa tabia gani, kwa namna ambavyo aidha maneno yalivyoandikwa au ule ujumbe ulivyokuja. Sasa neno la Mungu linafunuliwa kwetu kama vile akili ya Mungu.
Mm.
Katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote inasema kwamba hili lilikuwa ni neno la Mungu, kama vile Kristo lilikuwa ni neno la Mungu lililoweza kusikika.
Mm.
Kwa hiyo namna ambavyo tunapaswa kufikia neno la Mungu ni kwa kuomba uwezo wa Mungu, yule aliyeandika, yule aliyetunga awe pamoja nasi katika kufafanua. Katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 7 ukurasa wa 205 inasema, soma neno la Mungu, chukua kama sauti ya Mungu ikiwa inaongea na wewe moja kwa moja. Ni mara kadhaa tumekuwa tukijifunza neno la Mungu kwa ajili ya watu wengine. Hatutaki litueleze kuhusu sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Wakati fulani tunajifunza kwa ajili ya kwenda kubishana, tunajifunza kwa ajili ya kwenda kufanya majadiliano, lakini sio kwa ajili ya kuangalia namna gani Mungu anataka kunikomboa mimi.
Mm. Mm.
Na mara zote hizi tunakwenda bila kujinyenyekeza.
Mm.
Unajua, mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 309 kwamba haki iliyokuwa katika kipindi cha Wayahudi ilikuwa ni katika kukubali tu ukweli.
Mm.
Walikubaliana tu na ukweli, walikubaliana tu na neno la Mungu, kana kwamba kukubali neno la Mungu, kuufahamu kwa nadharia kunaweza kubadilisha chochote.
Mm. Mm.
Na anaendelea kusema kwamba hatari hiyo hiyo inaonekana leo.
Ndio.
Inaonekana leo kwa namna gani? Kwa namna ambavyo sisi hatujinyenyekezi, tunakwenda kwa manufaa yetu wenyewe, hatuendi katika ile kujifunza ili tubadilishwe. Lakini somo la juma hili linatueleza kwamba namna ambavyo tunapaswa kulifikia neno la Mungu, moja ni kwa kutambua akili iliyohusika katika kutunga ni kubwa kuliko yetu,
Amina.
na hivyo basi tunapaswa kunyenyekea sana kila tunapolifikia. Lakini dhima kuu ya neno la Mungu tunaangalia ilikuwa ni katika kubadilisha maisha. Wana matengenezo wote tumeona kwamba kuanzia somo la juma lililopita tulipoangalia wana matengenezo kuanzia wale watu wa Waldensia, tulipoangalia kina Jerome, kina Huss, kina Martin Luther, John Wycliffe, tumeangalia kina Tyndale, wote walisoma sio kwa ajili ya kubishania wengine, ila kwa ajili ya wao wenyewe kubadilishwa. Kwa hiyo pale ambapo sisi tutaweza kujinyenyekeza, kutambua kwanza, moja, mtunzi ana uwezo mpana mkubwa wa kina kuliko sisi, itatufanya tunyenyekee sisi. Na katika ulimwengu huu wa dhambi, katika ulimwengu huu ambao umejaa mateso, mtunga Zaburi katika Zaburi 119 fungu la 25 na Zaburi 119 fungu la 107 anasema, nimeteseka sana, uniuishe kwa neno lako. Ni neno la Mungu katika ulimwengu wa leo linaweza likatupa tumaini, na sisi tukasimama kama wana matengenezo. Namna gani yule aliye mtunzi, Roho wa Mungu Mtakatifu, anaweza akatuongoza. Kwa hiyo katika neno la Mungu tunapata tumaini. Katika neno la Mungu bado tunapata uongozi. Na Daudi anasema kwamba asubuhi na mapema kabla ya kupambazuka aliomba msaada.
Mm.
Kwa hiyo kama wana matengenezo zile zama za giza, kabla ya kupambazuka wao waliomba msaada kutoka kwenye neno la Mungu. Sisi leo kabla ya kupambazuka, mimi na wewe, katika nyumba yako, katika nyumba yangu, mimi mwenyewe, mimi na familia yangu, kanisa, tunapaswa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Mungu kabla ya kupambazuka, kama alivyosema Daudi, kama ilivyokuwa zama za giza wakati wana matengenezo kabla ya kupambazuka. Asante sana.
Amina.
Amina, barikiwa sana.
Mm.
Na tukitambua kwamba hili neno la Mungu ni tofauti na maandiko mengine ambayo tumezoea kuyasoma, itatusaidia na itatusukuma kumtafuta Mungu kwanza ambaye ni mwandishi. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 13 fungu la 2 tunaambia tunaweza tukawa na maarifa yote na unabii, lakini bila upendo ambaye ni Mungu haisaidii kitu. Na hivi ndivyo ambavyo pia Wayahudi walikuwa na maneno yaliyoandikwa kichwani, lakini hawakuwa na Mungu. Na ndio maana Kristo alipokuja walikuwa katika vita naye mpaka ikafikia hatua wakamuondosha kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapotamani kuweka imani yetu katika neno la Mungu, tutamani pia kuwa na uhusiano mzuri na Mungu mwenyewe, Mungu kama nafsi. Na hili ni jambo la msingi na jambo la lazima kwa kila Mkristo ambaye anatamani hili neno la Mungu liweze kufanya kazi katika maisha yake kama ambavyo lilikuwa kwa wana matengenezo na mitume wote waliotangulia. Karibisha kaka Charles kwa ajili ya nyongeza.
Asante mwenyekiti. Kitu kingine ambacho tunajifunza katika somo la juma hili, kitu kingine ni jinsi tunavyookolewa. Tunaokolewa kwa neema, hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu mema. Na wana matengenezo hiki kitu walikijua, ni moja ya ukweli waliosimamia kwamba hatuhitaji kufanya safari ndefu ili tupate kuokolewa, hatuhitaji kufanya kitu kufanya kununua vinanili vile vitubio kwa ajili ya kuokolewa. Tunahitaji kumwamini Kristo na Kristo peke yake ndio atuokoe. Na wakati mwingine tumekuwa tukishutumiwa sisi wa Adventista wa Sabato tunapokuwa tukisisitizia kwamba utii wa sheria ni wa muhimu, wanadhani kwamba pengine ni tunasisitizia kwamba ili tuokolewe lazima tutii sheria. Lakini sivyo hivyo. Waadventista wa Sabato tunachokiamini ni kwamba tunaokolewa kwa neema, ile neema inatubidisha katika utii wa sheria. Yaani hatuokolewi basi tubakie tu hapo hapo bila kufanya chochote. Tunaokolewa, maana Biblia inasema kwamba tumeokolewa ili tutende matendo mema yale ambayo Mungu alituumbia tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anatutoa katika uchafu ambao tuliingia kwa makosa. Sasa anaturudisha mahali tulipokuwa, ambapo anatamani tuwepo. Kwa wana matengenezo, hiki ni kitu ambacho walikisimamia. Na katika somo hili tunajifunza kwamba na sisi tunatakiwa kuendeleza pale ambapo wana matengenezo walipaachia na pale walipopaendeleza tunatakiwa tupaendeleze. Kwa hiyo msingi wa neno la Mungu ni kwamba hakuna mitume, hakuna nabii tokea kitabu cha Mwanzo pale Adamu na Hawa walipoanguka dhambini mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali ambapo kuna kwamba nabii alijisifu kwa matendo yake mema. Wote walitegemea haki ya Kristo peke yake, na katika haki hiyo sasa inatupeleka kwenye utii wa kweli ya neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tafasiri ya Kiswahili, ni ule ukurasa wa 228, anasema kwamba katika mitume na manabii hakuna hata mmoja wao aliyewahi kudai kuwa hana dhambi. Watu walikuwa wanaishi kwa karibu sana na Mungu, watu waliokuwa tayari kupoteza uhai wao kuliko kutenda kosa moja, watu ambao Mungu alikuwa amewaamini kwa nuru na uwezo wa kimbingu. Waliungama uovu wa asili yao, hawakutumainia katika mwili wala kudai haki itokanayo na matendo yao, lakini walikuwa wametumainia kikamilifu kwenye haki ya Kristo. Kwa hiyo hata hawa wana matengenezo kama tunavyosoma walifata nyendo za mitume na manabii, kama vile vile tunavyoitwa tufate nyendo za mitume na manabii, na jiwe kura pembeni ni Yesu Kristo peke yake. Asante.
Amina, amina.
Na unajua ukiongeza namna ambavyo wana matengenezo walikuwa wakisimamia kweli, waliamini katika Biblia pekee, waliamini katika neema ya Yesu Kristo pekee, waliamini pia katika imani pekee, lakini vile vile waliamini ni kwamba ni Kristo na Kristo yeye pekee.
Amen.
Unajua kwamba wana matengenezo wote mpaka kina Luther, lakini walikuwa wakiamini kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo pekee.
Kristo.
Na unajua mjumbe wa Mungu anasema kwamba Hata ule ujumbe wa wana matengenezo ndio ujumbe ambao sisi kama Waadventista ambao tulipaswa kuhubiri.
Mm. Mm.
Nakumbuka ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe ule ule ambao ni kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo pekee.
Yes. Mm.
Mjumbe wa Mungu anasema kuna wakati aliulizwa kwamba kama haki kwa imani ndio ujumbe ule wa malaika watatu, naye akasema hakika ndio wenyewe.
Watatu. Mm.
Na wakati fulani mjumbe wa Mungu anasema kuna watu wengi ambao hawaamini katika ule ujumbe wa malaika watatu, ule ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu hawaamini katika ile haki kwa imani.
Mm. Mm. Kwa imani.
Hatuwezi tukatumainia matendo yetu kuokolewa.
Mm. Mm.
Na unajua wakati fulani tunapeleka ule ujumbe kwamba ukibadilisha matendo yako utaokolewa,
Mm.
lakini haikuwa hivyo.
Yes.
Ujumbe sahihi ni kwamba Yesu amekufia, amini.
Mm.
Sasa unapoamini inatoa mtazamo mwingine kabisa.
Mm.
Hauhitaji kubadilisha matendo yako ili uokolewe.
Mm.
Yesu tayari ameshakufia. Kwa hiyo amini. Kwa hiyo imani inajengwa katika yule ambaye tayari amenifia, lakini si kwamba kwa matendo yangu mimi ili niweze kuhesabiwa haki.
Mm.
Na ujumbe huu mjumbe wa Mungu anasema katika kile kitabu cha Maandiko ya Awali ukurasa wa 63 kwamba kuna kweli nyingi za thamani katika neno la Mungu, lakini ni ujumbe wa sasa, ujumbe wa leo.
Mm. Mm. Mm.
Ukweli wa leo ndio unaohitajika. Na anaendelea kusema kwamba kweli hizi ni nini? Anaendelea kusema kwamba imani ya Yesu.
Mm.
Masomo kama vile amri 10 za Mungu, imani ya Yesu, siku 2300.
300.
Hizi pamoja na masomo mengine haya yalichaguliwa na akili isiyoweza kosea ya Muumba kwa ajili ya kuunganisha kundi.
Mm.
Na inatuunganisha kundi kwa sababu inatuunganisha, ukisoma katika Waebrania 11 ile sura ambayo ikielezea imani, inatuunganisha na wale wazee wa imani, inatuunganisha na wana matengenezo, kwamba sisi na wao tunakuwa kitu kimoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu pekee.
Mm. Kitu kimoja. Kristo. Mm.
Kristo tunahesabiwa haki ndani yake kwa kuamini kuokolewa kwake, kwa kuamini katika neno lake.
Mm.
Kwa hiyo ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe ambao wana matengenezo pia waliuamini, lakini ni ujumbe ambao sisi kama Waadventista, sisi kama Wakristo wa leo tunapaswa kuhubiri katika namna nyingine. Ndiyo maana hata mjumbe wa Mungu alipoulizwa akasema ni hakika ni ujumbe wa malaika ule watatu.
Mm.
Amina, amina. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa kufunga kipindi, niweze kukualika tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa muda huu ambao umetupatia sisi pamoja na msikilizaji kupata tafakari kutoka katika neno lako. Haya ambayo umetufundisha na kutukumbusha siku ya leo, tunaomba kila mmoja wetu aliyesikia kaweza kuguswa ndani ya moyo wake na kujiandaa kwa ajili ya kile ambacho kinaujia ulimwengu hivi karibuni. Neema yako yatosha na kuwa pamoja nasi mpaka tutakapopata nafasi nyingine tena ya kujumuika pamoja katika vipindi hivi, katika jina la Yesu, amina.